Daudi, inakuwaje mwanangu?
Mambo shwari kama kawaida.
Kama kaa. Dakika za mwisho kabisa.
Hali ilikuwa ngumu, lakini tuseme kwamba tumeonyesha uwezo, yani tumeonyesha utofauti wa timu kubwa na timu ndogo. Biashara walicheza vizuri sana, walipata nafasi wakazitumia. Na sisi tukapata nafasi tukazitumia. Kwa bahati nzuri tuseme tumekuja kupata ushindi kipindi cha pili, lakini yote kwa sababu ile mara ya kwanza binafsi tulikuwa tunawachukulia kama walikuja kama plani yao ya tuseme sisi tuliwachukulia kama kuwadharau, kama tulivyokuwa na wadharau Simba siku ile tarehe 11. Lakini muda ulipokuwa unazidi kwenda tukaanza kupata akili kwamba kumbe hao jamaa na wenyewe wanapambana. Tukaamini kweli hao jamaa wala kichuli, kwa sababu kichuli wenyewe kuna ndo chakula chao kule mkoa wa Mara. Tuseme tukatumia uwezo wetu au ukubwa wetu kwamba kuonyesha Yanga ni timu kubwa kuliko Biashara, na kweli bahati nzuri tumepata ushindi wa goli 2-1. Matokeo yake tumekuja kukaa kileleni. Tuseme kwamba hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi huo, na vile vile nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipompongeza David Bryson. Kwanza kanipatia zawadi ya jezi kama unavyoiona hii hapa. Kwa hiyo niseme kwamba namshukuru kwa kunipatia jezi kama hii. Unajua jezi ya Yanga kwanza hadi unakuja kuipata, tuseme kwanza ni jambo la kushukuru. Namshukuru kwanza David Bryson kwa hilo. Vile vile nawashukuru wachezaji wote wa timu ya Yanga kwa ushindi waliotupatia siku ya leo. Tunaendelea kukaa kileleni. Wale ndugu zetu tunasema kwamba kututoa si pale kileleni ni ngumu, na hii mpaka ubingwa. Hili nasema kabisa kwamba Yanga hii safari Yanga kwanza haifungiki. Narudia tena kauli yangu ambayo naizungumza siku zote. Yanga safari haifungiki. Kitu pekee ambacho chenye uwezo wa kuifunga Yanga ni labda ije mahakama. Ikija mahakama ndio inaweza kuifunga Yanga, lakini tofauti na mahakama hakuna kitu chochote chenye uwezo wa kuifunga Yanga msimu huu.
Haina noma mwanangu.
Asante.